Habari mtazamaji wa R' tv channel. Hii ni channel inayopatikana YouTube. Katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kila wiki na baadhi ya makala mbalimbali tunazokuandalia, sisi kama R' tv tumeona kwa hii wiki tuje na elimu kuhusiana na mambo mbalimbali. Kuna baadhi ya watu mmekuwa mkijiuliza kwa nini watu wengi wanashindwa ku screenshot hasa kwenye video, au kwa nini baadhi ya watu wanaposti video za Facebook ambazo zinakuwa zime screenshotiwa. Video za Facebook na video za Instagram zinakuwa na masharti ambayo mmiliki wa mtandao wa Facebook alizuia kuzidownload moja kwa moja kuziingiza kwenye gallery yako. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipengele au kuna baadhi ya procedure inabidi wewe kama mtumiaji wa mtandao wa Facebook au mtandao wa Instagram uweze kuzifuatilia hizo sheria. Leo kuhusiana na elimu hiyo ya kimtandao tumeona tukuelimishe zaidi ili usihangaike sana. Usiwe unahangaika kuweka screen recording eti ili kusudi uipate video ya Facebook. Ili kuipata video ya Facebook utaenda sehemu hiyo ambayo utakutana na mshale unaoonyesha alama ya kushare. Mshale huo unapatikana kwenye mitandao mingi ya kijamii. Kwenye TikTok huwa unaonekana mshale huo, mshale uliopinda kuelekea kulia. Na mshale huo pia unapatikana Instagram. Mshale huo pia unapatikana mtandao wa X ambao kwa lugha nyingine zamani mlikuwa mkiuita Twitter. Ni mshale ambao unamaanisha kushare. Sasa ukishaubonyeza huo mshale, kama tulivyozoea kwenye TikTok, basi kwenye Facebook na Instagram hautakuta neno download au save video, hautaikuta. Utakuta kuna kipengele kimeandikwa copy link. Basi hapo utaandika au utapa click na hiyo link yako itakuwa copied kwenye kibodi yako ya simu. Sasa kabla hujaenda sehemu nyingine yoyote, labda inayohusika na keyboard, mfano kwenye meseji, usiende kwa sababu keyboard yako itakuwa ina ile copy ya link uliyoikopi kule Facebook au Instagram. Sasa kwa wale ambao mnataka kusave au mnataka kudownload video zilizotoka Facebook, utaenda kwenye program sakuzi ambayo tunaita Google Chrome, utaandika SnapSave. SnapSave baada ya kuwa imefunguka utaibonyeza na hapo itakuwekea nafasi ambayo nafasi hiyo una uwezo wa kukopi ile link ambayo tayari sasa una uwezo wa kupaste ile link ambayo tayari uliikopi kule Facebook, kwa sababu link hiyo itakuwa inaonekana juu ya kibodi yako. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kuibonyeza, itajipaste pale kwenye ule uwazi ulioko kwenye SnapSave. Baada ya hapo, baada ya kuwa umeipaste, utabonyeza alama ya iliyoko kulia iliyoandikwa download, ambayo alama hiyo itakuonyesha sasa unataka video yako iwe katika level gani. Ikikuletea 720p, inaweza kukuletea 360, inaweza kukuletea 1080p. Sasa hiyo ni quality ya video yako, na tutambue kwamba quality ya video ndiyo inayojaji MB ulizonazo. Hii tutaweka ufundishaji wa utengenezaji wa Excel. Basi mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi cha Excel Designing. Asanteni sana kwa kunisikiliza. R' tv Tanzania.